Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametahadharisha halmashauri zote nchini kuwa makini na wenye pesa ili wasitumie uwezo wao kununua majina ya mitaa na barabara. Waziri Nape amesema uwekaji wa majina ya mitaa na barabara ni vyema yakaakisi uhalisia wa nchi, ikiwamo kutumia majina ya viongozi mashuhuri wa nchi na majina ya watu maarufu kwenye baadhi ya maeneo. Waziri Nape ametoa tahadhari hiyo wakati akizungumza na viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro katika mwendelezo wa ziara yake ya kukagua na kuhamasisha zoezi la anwani za makazi.
Kwenye hili zoezi la kupitia na kukagua, nataka pia nitoe wito hapa Kilimanjaro, na hii ni kwa nchi nzima na hasa kwenye maeneo ya miji. Nataka niwaombe tuwe makini kwenye kuweka majina ya mitaa. Unajua, pamoja na kwamba wako wadau wanajitolea, wanachangia fedha zao, lakini vizuri majina ya mijini humu kwenye mitaa yetu yakareflect uhalisia wa nchi yetu, yakiwemo majina ya viongozi wetu, majina ya watu maarufu kwenye baadhi ya maeneo haya. Iko hatari naiona, wakipatikana watu wenye fedha wanaweza wakajiita majina mitaa yote mjini hapa. Hili halikubaliki. Fedha yako tuipokee ili tusaidie kukamilisha zoezi, lakini isitumike kununua barabara na mitaa yetu. Nadhani lugha hii inaeleweka. Kwa hiyo niwaombe viongozi sana, tunao watu maarufu kwenye maeneo yetu, tunayo miji maarufu, tunaweza tukataja majina mazuri. Mzalendo wa kweli ni yule anayetoa fedha, jina barabara ikaitwa Nyerere, ikaitwa Kawawa, ikaitwa Mwinyi, ikaitwa Magufuli, ikaitwa sijui nani. Nadhani ndio mzalendo halisi. Sasa kuna utaratibu unajengeka na usikia watu wanatoa fedha alafu wanalazimisha mitaa iitwe majina yao. This is unacceptable. Ni bora tuiache fedha hiyo, lakini tulinde heshima ya mitaa yetu. Tusiye tukakuta mtu mmoja amejiita yeye na watoto wake na mke wake na familia yake, mitaa yetu inaitwa kwa majina yao kwa sababu tu kachangia kwenye hili zoezi. Hili hapana, hili hatutalikubali. Kwa hiyo niwaombe hapa Moshi mnapoita majina na mkoa mzima wa Kilimanjaro na nchi nzima, tuzingatie uhalisia wa heshima ya mitaa yetu. Tunapoita mitaa yetu ina heshima yake. Watoto wetu wakija waseme alikuwepo mtu anaitwa Nyerere, alikuwepo mtu anaitwa Kawawa. Sasa kusema alikuwepo mtu anaitwa Nape, wakati mwingine inaweza isiwe na nani sana. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Otherwise nawatakia kila laheri, nawashukuru sana, nawapongeza sana Kilimanjaro, umefanya kazi nzuri na sisi tumefurahi, na tutazipeleka salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais kwenye taarifa zetu, na tumeshuhudia hata kwenu hapa inaonyesha kwamba mmefanya vizuri sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mkoa wa Kilimanjaro. Inavyoonekana mkoa huu wa wajanja, maana zoezi hili la wajanja, wajanja wote wanachangamkia zoezi hili. Sasa ukikuta mahali watu wamechangamkia, maana yake ni wajanja. Kwa hiyo kwa niaba ya rais ambaye ndio aliyezindua operesheni hii, naomba niwapongeze mkoa wa Kilimanjaro, wananchi na viongozi na wadau mbalimbali kwa kazi nzuri iliyofanyika mpaka kufikia kiwango hichi mlichofikia. Na sisi tumekuja kuongeza hamasa na kusikiliza kule ambako kuna changamoto, tuone namna ya kukamilisha. Kama mnavyojua, zoezi hili linatakiwa likamilike kabla ya tarehe 22 mwezi wa 5. Tarehe 22 tunatakiwa tumkabidhi Mheshimiwa Rais zoezi likiwa limekwisha. Ndio maana tukasema tukimbizane tuone namna ya kulimaliza. Sasa ziko changamoto chache ambazo nimezisikia. Moja wapo ni hiyo 21% ya majina ya barabara na mitaa. Na hapa nataka nisisitize, Waziri Mkuu alishaagiza na mimi nataka niwaagize kwa niaba ya uongozi wa juu wa serikali, barabara zote za mitaani ni mali ya TARURA na barabara zote kubwa ni mali ya TANROADS, na maelekezo ni kwamba TARURA na TANROADS waweke majina ya hizi barabara.
Kama wangekuwa wamefanya, nadhani mzigo huu ungepungua kwa halmashauri na kasi ingeongezeka. Sasa kama halmashauri, najua TARURA na TANROADS hawakuwa na bajeti, lakini hivyo hivyo halmashauri na manispaa hazikuwa na bajeti, lakini wametanua vifungu wameweka. Sasa hili lilikuwa agizo, na nadhani kuna kauzembe kidogo kanafanyika kwa wenzetu wa TARURA na TANROADS. Nataka nitoe wito nikiwa hapa Moshi, TARURA na TANROADS nchi nzima, hakikisheni barabara zenu mnaziwekea majina ya hizo barabara ili tuwapunguzie mzigo wenzetu wa halmashauri, wenyewe wakafanye kazi ya kuweka kwenye mitaa. Itasaidia zoezi hili kuisha. Na ndio maana zoezi hili linafanywa pia na ofisi ya Rais TAMISEMI, ambako ndiko TARURA wapo na ndio wenye barabara nyingi za mtaani. Kwa hiyo niwaombe waangalie namna watumie fedha za dharura, wasaidie kupunguza gharama za kuweka hizi majina ya hizi barabara ili iturahisishie zoezi letu liende vizuri na tulikamilishe kwa wakati. Ziko changamoto za kimfumo kama mlivyozisema, ninaamini tutaendelea kuzimaliza ili la kutambua baadhi ya maeneo. Zoezi lenyewe ni jipya kwetu, kwa hiyo wakati mwingine hata mfumo ulipotengenezwa pengine haukukonsida baadhi ya mambo haya, lakini hii ni kazi ambayo inaweza ikamalizwa kwa muda mfupi. Ni matumaini yangu kwa level mliofikia, nina hakika mpaka mwezi huu wa 4 unakwisha, nyinyi mtakuwa mmekamilisha hili zoezi, na pengine mnaweza kuwa mkoa wa kwanza kukamilisha zoezi kwa asilimia kubwa namna hii. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana. Sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha popote mnapokwama, na tukumbuke kwamba kila tukikamilisha tutafanya sasa lile zoezi la kusafisha mfumo, kuangalia wapi pamekosewa, wapi pamefanywa nini, ili tukikamilisha tuukabidhi mfumo ukiwa salama.